We guys, tunakuelekea siku nzuri. Where we are heading as Kenyans, as human beings, tunakuelekea ni kubaya. Seriously. I got this information since the day before yesterday, lakini nikawa nifanya utafiti zaidi niweze kujua muhusika kamili na ni vipi hilo kesi ilifika kwenye vituo vya habari mpaka ikaanza kuangaziwa, ambayo ni kesi inayomuhusu mmoja wa mapasta ambaye anajiita pasta, mimi nitasema hivyo, ambaye anajiita Elias Njau, ambapo alimdunga visu takriban mara 7 mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake, sio mke wake, mpenzi wake. Na sababu kubwa, huyu mpenzi anaitwa Florence Wanjiku, na sababu kubwa ya kumdunga visu ni baada ya kwamba huyu pasta wamekorogana kwa sababu ya biashara zao na mapenzi yao, kwa sababu walikuwa wanaenda pamoja kwenye mapenzi na pamoja kwenye biashara, so they are business partners while they are lovers. Na kwa sababu huyu ni pasta ambaye yaheshimika na jamii, hakuna hata mara moja huyu mwanamke aliweza dhania ya kwamba anaweza akamfanyia vituko ama kitendo ambacho kingeshangaza ulimwengu mzima. Hivyo basi kuna baadhi ya watu ambao walimfuata hospitali na kuweza kujaribu kumdadusha, kumuuliza maswali endapo kuliendaje kukaendaje. Na kiufupi tu tutaachilia ino video iweze kucheza ili tusikize kwa makini, tusikie kitu gani alichokiongelelea. Lakini kwa ufupi tu tuseme ya kwamba huyu msichana ama huyu mama ama huyu dada wetu alikatwa vidole vyote, vidole vyote vilikatwa. Baada ya kwamba vile vidole vilivyokatwa, zile sehemu zingine za vidole ambavyo vimeanguka viliweza kufikishwa pale hospitali ili aweze. Ni watu wa Mlima, ni watu wa Mlima Kenya, hawa ni watu wa Kikuyuni huko. Elias Njehu na huyu mwingine anajiita Shiku ama Florence Wanjiku. Na vile vidole baada ya kuwa vimefikishwa pale hospitali, madaktari walisema haviwezekani kuunganishwa tena, yani haviwezekani. Kwa hivyo huyu msichana hata endapo akipoa, lakini atakuwa yatembea bila vidole. That is one. Second, huyu msichana bana naye amekatwa kwenye sehemu zake za chini, amekatwa, amedungwa kisu nyuma kwenye tumbo. Counting ambazo zimeweza kuhesabiwa zikiwa hospitali, zile visu za kudunga na kutoa ni 7 times zile deep, tukiachana na zile ambazo ziko minor, zile sharp ambazo zimeingia ndani ni mara ngapi? 7.
Came here.
So unaona wazi kabisa watu walikuwa wamekuja kwenye comment section, kwa nimeona watu wengi sana wanalalamika in a way that wanasema kwa nini huyu pastor baada ya kwamba ameona haya mapenzi hayaendi, baada ya kwamba ameona hino biashara haiendi, kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke mwenyewe ana complain hapa, anasema kwamba mimi nishai kuja mwambia pastor kwamba let's finish with this business, nipe pesa zangu tukae mbali mbali, yani tuachane na hino story. Lakini pastor alikataa, ndio maana akawa na hasira, ndio maana akamfanyia hivi vitu vyote ambavyo amemfanyia.
Hapo ndipo nilisikia ananikatakata. So I tried to protect myself with my hands, and I lost my fingers, all of them in this hand. The remaining one are fractured. I'm scheduled for theater tomorrow in the morning. This other one also. He also alinidunga pia deep cuts. Like in my right leg alikuwa anadunga, then anararua. Anadunga na nirarua. So I ran away. There's a vacant plot. As I was running away, I couldn't because of my left leg. It was too painful. I fell down. So he went to the other leg. I have like 3 deep cuts. And the total cuts I got from the knife were 18. And at my back I have one, which was directed to my stomach part. Nikatan. So at that time our security guy was around. He was trying to stop him, but he was threatening the security guy. But he helped me because I was screaming. He was also screaming. There's a boda boda shed there. They came running, and I saw some women there that were covering my, because I have a cut, 2 cuts on my head. So they were covering me up. He ran away, and he saw mob coming. And as he was cutting me, he was also threatening to kill my kid. So when he saw people coming, he ran away. The security guy took one of our neighbors' vehicles and he brought me here. By the time we were getting here, our neighbors were calling us, telling us the guy is back there. But they really protected My kids. And later on, he came here. He was at the gate. And he told the gate man that his wife is here with the kid. So he wanted to come in, but it was declined. They called for some other forces, security. So the guy ran away. He went back again out there where I live. He later came today in the morning. Lucky enough, my friends were here. So they were able to tell him to leave. So he left, and he had been seen in my house 2 times today, around there. So I'm really trying to seek for justice, and I really want my kids to be protected. This is the first time to be physical, but the threats have been there. And out of not consenting to what he's saying, it led to all this. So I'm a single mom, so I don't know how I raise my kids with whatever happened. So he should be brought forward, and I'll be the happiest woman. No, they were job related, because we have a company together that I might not mention. We are directors. So there were huge issues, other personal issues where I requested him to call it a quit, to let everything go. And he also owes me some finances. I was also requesting for that money. So he explained, and he kind of agreed to what I requested. But it was not yesterday's request, it has been there. My friends, they are aware. I've tried to move out of that place. I've even gone an extra mile to pay an extra house. But by the day I'm moving out, the landlord will not allow me because they'll communicate. And I'm told not to move with anything. Yet the house is mine and everything that is in that house belongs to me and my kids. So it's something I've tried.
Guys, kuna msemo unaosema ya kwamba ukipendwa pendeka na ukiachwa achika.
I also did that for 3 years. Then something else happened.
Tafadhali, nafikiri huu msemo unapaswa ufuatiliwe sahihi.
It was but it was so frustrating.
Vifo ama visanga vya wanawake nchini kuuliwa ama kudhulumiwa ama kufanyiwa vitendo ambavyo si vya haki vimeweza kuzidi kwa kiasi kikubwa sana.
Try to well, I don't know what to do. So
Nafikiria ni sehemu ama ni wakati saino sheria ifanye kazi, sheria ya Kenya ifanye kazi, ama serikali ya Kenya ichukue hatua ili kuweza kukinga vitu kama hivi.
that's what I had. So on my right hand,
Endapo kutatokea mtu kama huyu, achukuliwe hatua ambayo itakuwa kama funzo kwa wengine ambao wako karibu kufanya jambo kama hilo ama wana intend kufanya jambo kama hilo, kwa sababu mtu kama huyu akitoroka na serikali iseme ya kwamba tunamtafuta lakini hatumpati, inamaanisha mtu yoyote yule anaweza akafanya kitendo chochote kile ambacho ni cha kiunyama na asifanye lolote ndani ya Kenya.
I have a on my left small thing, small, it's really small. The right totally damaged.
It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
The doctor is saying he might pull out